Kikosi cha Azam FC kimewasili salama salmini mkoani Rukwa, huku msemaji wa timu hiyo Thabiti Zakaria maarufu Zaka Zakazi akiahidi wapenzi wa timu hiyo kupata ushindi na kucheza mchezo wenye kuburudisha katika mechi yao ya Jumamosi ya Septemba 26 dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prisons. Sami Kisika anarejea tena.
Kila timu inayocheza soka safi haiwezi kukosa mashabiki popote inapokwenda. Shamra shamra na mapokezi kwao ikawa ni hivi. Vijana wa Chamazi Azam FC ambao wamewasili mjini Sumbawanga jioni ya leo na kupiga kambi kwenye hoteli ya Holland katikati ya mji huu wa Sumbawanga.
Safari ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri, tumekuja katika mwendo mzuri, barabara nzuri, hali ya hewa Sumbawanga nzuri sana. Tumefurahia kuwa hapa, watu wametupokea vizuri sana. Tumeshangiliwa sana kuingia hapa na tunawaahidi watu wa Sumbawanga kwamba kile ambacho wamekiona hapa wameshangilia, wakashangilia uwanjani kwa sababu tutacheza mpira mzuri sana na wao wataburudika sana.
Je, ni wachezaji wangapi wamejumuishwa kwenye kikosi hicho cha Azam FC katika safari ya mkoani Rukwa?
Kikosi cha wachezaji 24 ambao wote wako salama kabisa, wote wameshuka hapa wamewaona na wote hawa wako tayari kwa mchezo. Ni mwalimu tu vile ambavyo itampendeza amtumie nani amwache nani. Lakini
Kukosekana kwa mshambuliaji wao Obrey Chirwa ni mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City kulionekana kuleta pengo kwa namna moja au nyingine. Je, hali yake ikoje kwa sasa?
Aliumia kwenye mchezo wa pili dhidi ya Coastal Union, lakini alishapona. Hata safari yake amekuja. Kitu ambacho kwa kimekosekana kwake ni match fitness. Alikuwa anakosa ile utimamu wa mwili kuelekea mchezo. Lakini ameendelea na mazoezi, lakini sasa hivi yuko sawa. Mchezo wa Mbeya City aliukosa. Baada ya mchezo ule amekuwa timamu kabisa na amefanya mazoezi na wenzake, mazoezi kabisa ya uwanjani na yuko sawa sawa kabisa. Yuko tayari kwa mchezo. Kinachosubiriwa ni kwamba tumeingia leo, wachezaji wanapumzika, kesho tutafanya mazoezi kwenye uwanja wa Nelson Mandela tayari kwa mchezo kesho kutwa.
Nimeanza nayo toka Mzizima, tunapanga biskuti pale na kuja huku na yenyewe imenifuata, kumbe wasione wako peke yao, watu tupo. Azamu ina watu yani mpaka huku tushakuja imetukuta, kwa sisi ndio wenyeji wao.
Nashukuru Mungu Azamu imekuja, tunategemea Azamu itapata matokeo. Sisi ni wadau wa Azam toka tuko Dar es Salaam miaka hiyo. Kiwalani pale toka tuko daraja tatu tumechezea hii timu. Kwa hiyo sisi ni wenyeji wenu huko Sumbawanga. Ushindi kama kawaida kesho Jumamosi tunapata goli 3.
Mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kati ya Tanzania Prison na Azam FC ambao utapigwa kwenye dimba la Nelson Mandela unatabiriwa kuwa ni mchezo mkali na wenye nguvu, huku mashabiki wakitarajiwa kufurika kwa wingi wakitaka kuiona Azam FC ambayo kwa mara ya kwanza inafika mkoani Rukwa. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sports.